Oho, hii laptop haijawahi kuita hii. Kuna mtu anapiga humu. Haijawahi kupigwa hii.
Pokea.
Ngoja nipokee.
Halo.
Halo, we nani?
Shemtoi, flash ninayo, msihangaike kutafuta.
Ah, kunyangisi.
Msiteseke sana mjomba, flash ninayo mimi.
I say, hadi nakosa cha kumwambia huyu bwana. Shemtoi, hebu naomba basi tuonane ili tuzungumze kama wanaume.
Oi, niambie. Ah, kwani hapa tunazungumza kama akina nani mjomba?
Hasa hapa hatutaelewana, hatuelewani hapa Shemtoi. Ndio maana nimekwambia kama inawezekana it is better tukutane uso kwa uso, tukae tuzungumze. Mimi nitakuandalia bajeti yako bwana. Mimi nitakupa kiasi chochote cha pesa unachotaka. Naitaka hiyo flash, bado nina kazi nayo.
Hata mimi bado nina kazi nayo flash.
Sasa wewe una kazi nayo kivipi? Flash ya kwangu mimi na ina vitu vyangu mimi vya siri. Wewe unang'ang'ania ya nini? Nataka flash yangu. Najua huwezi kunipa bure. Ndio maana nimekwambia tukutane mahali tuzungumze kama wanaume. Unitajie bajeti yako nikupe, unipe flash yangu. Mbona ni kazi ndogo tu hiyo Shemtoi?
Oya, baadaye tutaongea, naangalia movie sasa hivi.
Shemtoi, nisikilize Shemtoi. Kwanza mimi nakushukuru sana kwa sababu umefanya busara kubwa sana kuniambia kwamba flash unayo nisihangaike kuitafuta, maana nilikuwa na haha mimi mtaa mzima kila kona kuitafuta hiyo flash, lakini kwa sababu umeniambia flash unayo wewe, sasa hivi nitakaa kwa amani. Naamini baadaye tukikutana tutazungumza na tutaelewana. Mimi nitakupa pesa nyingi, kibunda ambacho hujawahi kukamata toka uzaliwe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi Shemtoi. Wewe nitumie location, mimi nitakuja muda wowote ule unaotaka. Hata sasa hivi nitumie, mimi nakuja.
Aha, haya, location kwa mjomba Nchumali.
Location kwa nani?
Kwa mjomba Nchumali.
Acha ufala wewe.
Fala mwenyewe.
Oho, unazingua mkuu, usimtukane. Huyo si wa kutukana, ni wa kubembeleza. We mbembeleze tu, tuliza jazba, punguza hasira, mbembeleze tujue yuko wapi. Tukijua yuko wapi tu, basi flash tushaipata.
I say Shemtoi. Halo.
Nawashikia tu.
Nilikuwa nakwambiaje? Nimekaa hapa nimefikiria nikagundua kwamba wewe ni kijana mpambanaji na unahitaji sapoti, na sapoti yenyewe ni ya kifedha ili kupata mtaji kuendesha maisha yako. Sasa mimi Batazari nimejitolea kukupatia kiasi cha pesa shilingi milioni 2 kwa sababu ya kuendesha biashara zako. Naomba unitumie location tukutane nikupatie hii pesa, ninayo keshi.
Aha, nitumie kwenye simu mjomba.
Sasa mimi nakutumiaje kwenye simu wakati pesa nimekwambia ninayo keshi? Ninayo pesa keshi, siwezi kutuma kwenye simu. Lazima tukutane nikupatie hiki kibunda.
Basi nenda kanitumie kwa wakala.
Hapo sasa ndo unazingua Shemtoi, kwa sababu mimi nimejitolea kukupa hela milioni 2 na nimejitolea kukufata popote ulipo kukupa hizi hela, alafu bado tu unanipa vikwazo. Yaani mimi mkuu wa magereza niende nikasimame kwa wakala eti na kutumia wewe pesa milioni 2 wakati mtu mwenyewe upo karibu mazingira haya haya. Kwa nini usiniambie niwashe gari hapa haraka haraka nikufuate nikupe hizi hela? Kwani shida iko wapi Shemtoi? Mimi hela nakupa kweli, sio utani.
Basi tuma 100,000 ya advance kwanza.
Ah, sikiliza mkuu, kama una 100,000 hapo mtumie.
I see. Okay, sawa, nakutumia Shemtoi.
Tuma sasa hivi.
Nakutumia sasa hivi hapa.
Usijisikie vibaya mkuu, tushafanya makosa na hakuna namna nyingine, ni kujibembeleza tu ili mradi tupate hiyo flash.
Shemtoi. Halo.
Oi.
Nasemaje? Nishatuma hiyo pesa, umeiona?
Ya, nimeona.
Ehe, sasa hiyo hela ndogo sana. Wewe nitumie location, mimi nije nikupe hii hela. Hela ipo hapa milioni 2.
Wewe mjomba, si unataka flash?
Hiyo flash naitaka, ni maisha yangu hayo Shemtoi. Yaani target yangu kubwa ni flash hiyo. Kama tunaweza kuzungumza tuzungumze.
Mimi flash natoa kwa bilioni 1.2.
Flash unatoa kwa shilingi ngapi?
Bilioni 1.2.
Bilioni 1.2.
Unashikilizia kwenye kishundu.
Ah, unyangisi.
Mbona wewe?
Halo? Hatari ya mama yake huyu.
Mimi simo humo kaka, nikwambie tu ukweli, hata kama nimeingia kwa Batazari mara 10, lakini huwezi kunikuta kwenye hizo video. Najitambua. Humo utawakuta wanawake wasiojitambua bwana, ila sio kama mimi. Mimi najitambua na najiamini, na haitakuja kutokea hata siku moja mwanaume anirekodi, hata kama nampenda kiasi gani. Huo ujinga sikubali, hata kama ni mwanaume wangu sitakubali kamwe.
Ni maumivu gani nayapitia mimi mwaka huu? Mwaka huu umebiduka vibaya. Au sijakuelewa vizuri Afande Mwantumu? Umesema kwenye hizo video watapatikana wanawake wa aina gani?
Nimekwambia hivi, hebu nisikilize kwa makini we kaka. Mwanamke ambaye anaithamini future yake hawezi kukubali kurekodiwa video za hovyo kama hizo, hata kama mwanaume amempenda kiasi gani, kwa sababu haya ni mapenzi tu. Hata kama mmependana, inakuja kutokea siku mmeachana, mwenzako anayabwabwaja hayo mavideo live bila chenga, anayauza kwa watu. Ni bora ujiheshimu tu mapema kuliko kupata matatizo. Sasa kama mwanamke wako anajaribu kufanya utumbo kama huo, basi huyo hajitambui.
Ah! Kweli demu ajitambui, mwanamke wangu ajitambui.
Vipi tena Fuvu, mbona unalia?
Yaani dunia hii haina huruma, dunia haina huruma. Mimi na maisha yangu. Yaani ishu ni kwamba Mwantumu, afande Mwantumu, mke wangu kipenzi la azizi wa moyo wangu, naye alikuwemo kwenye series. Alikuwemo kwenye series ya Batazari.
Ko mame, pole sana Fuvu, pole kwa kweli, lakini nikwambie ukweli, huyo mwanamke hakupendi. Mwanamke anayekupenda kutoka moyoni hawezi kuthubutu kufanya ujinga wa namna hiyo, huyo hakupendi. Sasa vipi kuhusu video yake na flash? Umesema kaichukua Shemtoi. Maana yake ni kwamba kama kachukua flash Shemtoi, Shemtoi akili zake zimepinduka, hana akili timamu, hachelewi kuziweka mitandaoni watu wakajionea. Sasa imekuwaje? Na itakuwaje? Si akiziweka mtandaoni mke wako atadhalilika, au umeacha tu ni bora adhalilike?
Haimo. Tulikubaliana akaifuta. Ndio maana nilikwambia zilikuwa video 400, sasa hivi zimebaki 399. Ya mke wangu imefutwa, haimo tena.
Aha, kumbe mkikubaliana anafuta. Je, kama nahitaji video ya binti fulani imo, nahitaji anitumie, ananipa?
Ukiwa na laki. Laki tu, anachohitaji yeye ni laki. Ukimtumia laki tu, video anakutumia hapo hapo ndani ya sekunde 2-3 tu. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, kama unahitaji video, labda kuna mtu ambaye unataka uangalie namna ilivyokuwa anatafunwa kiboga, we mtumie laki tu, ongea naye, mpe laki, mwambie unahitaji video gani, video hii na hii unaitaka, anakutumia bila wasiwasi wowote ule.
Ha, kumbe. Asante sana Fuvu. Sasa huu ndo wakati wa kwenda kuyafunua maovu ya watu walioniharibia ndoa yangu.
Oho, ni watu gani hao?
We tulia.
Mwantumu?
Hebu niache, niko nje ya muda Fuvu.
Sasa ungeniambia kwanza ni watu gani hao? Kumbe aliharibiwa ndoa yake binti. Pole sana. Ni maumivu moyoni.
Ukweli ni kwamba huyu dogo alishawahi kutusumbua sana kipindi cha nyuma, na kwenye sakata hilo mimi na baba yangu tulikuwemo. Alitutesa sana, tulihangaika sana. Mimi nilidiriki kulala naye miguu minne wiki nzima. Huyu kijana aliniteka kule kwa baba. Sasa sakata limerudi tena, sakata limerudi tena. Hatuna namna nyingine, ni kupambana naye tupate hiyo flash.
Yaani mimi najuta kumrudisha tena gerezani. Maana sikumkuta hapa yule dogo. Nilikuta kashatolewa na mambo haya yote yaliisha. Najuta kumrudisha. Mimi najua haya mambo yasingetokea, lakini ni ujinga wangu mimi, sikumsikiliza yule bwana niliyemkuta hapa. Aliniambia dogo huyo ni hatari, msumbufu, achana naye, lakini mimi sikusikia, nikamrudisha gerezani. Hello.
Basi tena hakuna haja ya kujilaumu, ndio ishatokea hiyo mkuu. Hapa cha kufanya ni sisi kusimama imara, kuona ni namna gani tunaweza kumdhibiti huyu kijana. Tumweke mtukati, tumkwide kisawasawa, tuchukue ile flash.
Yani nimevurugwa kabisa, nimechanganikiwa. Hata sijui tunaanzia wapi Karunde. Tunaanzia wapi? Na kama ulivyosikia mtu mwenyewe nimeongea naye kwenye simu, anatukana, anaongea ujinga, haeleweki, eti anataka bilioni 1.2. Hizo pesa mimi nazitoa wapi? Bilioni 1 si bilionea tena huo. Mimi nitazitoa wapi hizo pesa?
Usijali mkuu, mimi naamini ile flash tutaipata bila kutoa hata senti 5. Hapa cha msingi, twende kwanza kwa baba, tukamweleze hiki kilichotokea, alafu yeye tumwambie atusaidie kwenye kumdhibiti huyu kijana, tumkwide, tuchukue flash. Ehe, sasa hapa naanza kazi rasmi. Mange Kimambi mwenye upara kunyangishi. Hapa naweka tangazo Twitter, naweka tangazo Instagram, naweka tangazo Facebook na TikTok. Nawaambia watu live bila chenga kwamba nauza video laki laki.
Kama huna pesa ya kununua video laki, karibu ujiunge kwenye grupu letu la Telegram. Kiingilio ni 10,000 tu, niweke 10,000 nisiwe na tamaa. 10,000 tu inatosha. Kujangishi. Mwaka huu lazima nipige mpunga wa kutosha. Lazima nipige hela.
Ehe, safi kabisa, umependeza, umedamshi, lakini hilo wigi mama, badilisha.
Mbona sitalivaa kesho mme wangu? Naenda kutengeneza nywele. Yaani nataka nihakikishe na damshi kiasi kwamba niwafunge midomo watu wote ambao walikuwa wanaamini kwamba mimi siwezi kuolewa na wewe Dr. Sam.
Hapo sawa. Yaani nyie mmechelewa alafu bado mnanishangaa. Nipatieni flash mimi nimalize kazi. Batazari, nipe flash hiyo.
Samahani baba, kwanza tunaomba utusamehe sana kwa kuja kwa kuchelewa. Alafu tulipata changamoto ambayo ilikuwa nje ya uwezo wetu. Ukweli ni kwamba hatuna flash. Flash tumeibiwa.